Mwalimu mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, na mwenyewe alikuwa anasema kwamba Simba inatengeneza kikosi, wanajenga timu kwa kiasi kubwa, lakini imekuja kama fluke.
Yeah.
Fluke maana yake kwamba ni kile kitu ambacho hamkutarajia lakini kimetokea.
Hakutarajia, yeah. Yeah.
Ukiangalia kwenye kombe la shirikisho wamefika finali, kombe la shirikisho SADB wamefika finali, NBC nusu finali NBC wapo nafasi ya pili almost point 72 kama sikosei.
Nusu finali. Nafasi ya pili. Kwa 73 michezo 21.
Yes, kwa 73. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Simba wamekuwa wanakifanya.
27, yeah.
Almost wachezaji kama 11 plus ambao waliwasajili msimu uliopita 2024.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho walikifanya, ujua mtu kama Jean Charles Ahoua, kina Mavambo, Valentino Nouma, wakina Chamou Karaboue, wote wakina Blaza Kiamza, lakini unaona kwamba partnership imetengenezwa kwenye maeneo tofauti tofauti ndani ya klabu ya Simba, kina Musa Pini Kamara. Kwa hiyo naweza nikakubaliana na Ahmed Ally ambaye amekuwa anasema kwamba Simba inatengeneza kikosi, lakini pia Fadlu Davids International Class coach wa Simba Sports Club, na yeye naweza nikaungana naye kwa sababu alikuwa anasema kwamba Simba ipo kwenye msingi wa kutengeneza kikosi kwa kiasi kubwa, na kama ikikamilika basi kuna asilimia kubwa Simba inaweza atatoa taji la Champions League ambayo tunasema kwamba ni kabingwa barani Afrika.
Yeah.
Wewe unakubaliana na Ahmed Ally pamoja na kocha mkuu wa Simba kwamba Simba inatengeneza kikosi, lakini kama inatengeneza kikosi mbona amefika finali kombe la shirikisho barani Afrika na nusu finali ya CRDB Federation Cup?
Mimi, yeah. Ubora na bahati. Simba vyote anavyo, ila ubora ambao tuliote, kwa sababu Simba ya sasa tunaizungumzia iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika sio bora kuliko ile Simba ya kina Miquissone ambayo inamfunga Mwarabu hapa Benjamin Mkapa kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Lakini sasa hivi ilikuwa bahati kwamba ilipangwa hii Simba Sports ifike fainali, na angalia wapinzani waliokutana nao ni superb kwake, kwa sababu walimuonyesha Stellenbosch alimuonyesha upinzani bora na mzuri kwenye mechi ya away na home. Kwa hiyo ukija kusema kwamba wanajenga timu, mimi naamini kwa sababu kocha mara ya mwisho kauli yake ya kujenga timu alisema 60%. Toka 60% hadi leo hatujasikia kwamba zimeongezeka au zimepungua. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kocha kwa sababu amesema kwamba yeye anajenga timu, na scenario ya Simba kwamba msimu unaanza wanasema wanafanyaje? Wanajenga timu kwa sababu walitoa wachezaji takriban 10 plus walioondoka Simba Sports, yani walianza upya. Kwa hiyo ukija kusema Ahmed Ally pia amesema wanajenga timu ni sawa, kwa sababu ni mipango, kila klabu ina mipango yake kuanza mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Tumeona hata jana kwenye press pia Suleiman Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports, amesema kwamba malengo yao msimu huu ni kujenga timu, lakini hadi wamefika fainali kwamba hivyo vilikuwa vya ziada, mambo vimetokea na nafasi ikitokea inabidi muitumie vizuri effectively. Kwa hiyo mimi naamini Simba bado anajenga timu na pia kombe wanalitaka, kwa sababu sio kujenga timu. Hivi vilabu vikubwa hapa Tanzania havina uvumilivu wa kujenga timu. Mimi siamini kwa hilo. Kwa uvumilivu wa kujenga timu hawana, lakini Simba wamekuja na scenario hiyo kwa sasa hivi wao wanajenga timu na tumeona wanajenga timu, lakini huku yani yeye na mpinzani wake kwenye ligi wamepishana alama ya pointi moja, na pia mchezo unaofuata wanaenda kukutana wao Simba na Yanga.
Tarehe 15
Sasa hapo ndo mimi siamini kwamba hapo ndo ataamuliwa bingwa kama watu wanavyosema, kwa sababu kila timu inayocheza ligi kuu ina malengo yao. Kwa hiyo siamini eti hapo wanaamuliwa bingwa wakati wanabakisha mechi takriban 2 3 wanaenda kucheza na klabu nyingine.
Tatu.
Kwa hiyo zile klabu inamaanisha kwamba watu wamezikatia tamaa, zinaenda kufungwa. Mimi siamini hilo. Kila klabu ina malengo yake. Kuna klabu nyingine zinajinasua kucheza playoff. Kwa hiyo inabidi Simba anaenda kukutana na Kagera Sugar ambaye ameshashuka daraja, anaenda kukutana na Ken Gold ambaye ameshashuka daraja. Huko sina mawazo sana, ila kwa sasa hivi Simba anaenda kukutana na Yanga ambaye anataka kulitetea taji lake, achukue kwa msimu minne mfululizo, anataka aweke rekodi hiyo aliweka Simba misimu minne iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo Simba kujenga timu nampa asilimia, na pia kutaka ubingwa nampa asilimia. Kwa hiyo zote wana asilimia kwamba anajenga timu na ubingwa anautaka.